Ili wananchi Yanga wafanye vizuri katika michezo ya Jumamosi dhidi ya wenyeji TP Mazembe pale mjini Lubumbashi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kuna mambo kadhaa ya kufanya, lakini mojawapo ni kuhakikisha kiungo ushambuliaji wa TP Mazembe huyu bwana mdogo aitwaye Oscar Kabwit Shikombi haleti madhara. Huyu amekuwa na madhara makubwa kwa wapinzani wa TP Mazembe katika mechi zao, akiwa kiungo ushambuliaji, guu lake lenye nguvu la kulia, umri wake ni miaka 19, lakini urefu wake watajwa kuwa ni futi 5 na inchi 10. Guu lake lenye nguvu zaidi foot ni mguu wa kulia, lakini huweza pia kutumia mguu wa kushoto vyema tu. Lakini miongoni mwa sifa zake kuu za kuwafanya walinzi wa timu pinzani wahangaike sana, wapate shida katika kumkabili, ni kwamba yeye kwanza ana kasi sana, lakini pia ana uwezo mkubwa wa kupiga mashuti, tena mashuti ya kutokea mbali, wala hahitaji kupiga mashuti kwanza aingie ndani ya 18, lakini uwezo wake wa kulenga shabaha ni mkubwa sana huyu Oscar Kabwit Shikombi. Lakini jambo lingine kubwa kwake ni kwamba pindi timu inapopoteza mpira, inapokuwa na kazi ya kuzuia, kuwa defensive, yeye Oscar Kabwit Shikombi ndiye huwa kinara katika kutekeleza jukumu hilo ndani ya TP Mazembe. Kwa lugha nyingine, anapatikana katika ncha zote mbili. Kwenye kushambulia yeye ni hatari zaidi, kwenye kuzuia yeye yuko timamu zaidi kuliko wachezaji wengine wote wa TP Mazembe katika baadhi ya mechi. Kwa maana kwamba anawazidi hata viungo ukabaji, anawazidi hata walinzi wa timu ya TP Mazembe katika kutekeleza jukumu hili pindi wanapopoteza mpira kutoka kushambulia na kwenda kuzuia. Oscar Kabwit Shikombi kwa namna yoyote, ili Yanga ipate matokeo mazuri, basi walinzi wa pembeni wa Yanga, hapa nazungumzia sasa mchezaji kama Shadrack Isaka Boka, kama akipata nafasi ya kucheza, ambayo hii itakuwa ni mara yake ya kwanza kuitumikia Yanga katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika msimu 2024-2025, maana Boka alikosekana katika mechi mbili zilizopita, mechi dhidi ya Al Hilal Omdurman ambayo Yanga walifungwa 2-2 ya kuwepo, mechi dhidi ya MC Alger kule nchini Algeria ambayo Yanga walifungwa 2-2, Shadrack Isaka Boka hakuwepo. Kama atakuwepo, basi jukumu lake mojawapo litakuwa ni hili la kuhakikisha raia mwenzake wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huyu bwana mdogo Oscar Kabwit Shikombi haleti madhara, kwa sababu ni hatari sana na hucheza zaidi katika eneo la winga ya kulia ya TP Mazembe, ama tunasema eneo la ulinzi la kushoto la Yanga, ambapo wanaopatikana ni pamoja Shadrack Isaka Boka au Nixon Kibabage. Yes, lakini wakati mwingine huyu Oscar Kabwit Shikombi huwa ana uwezo pia kwenda kucheza katika winga nyingine upande wa kushoto, ambako huko atakutana na walinzi kama Kouassi Attohoula Yao, anaweza kukutana na walinzi kama Shomari Kibwana au Dickson Job au yeyote atakayepanga kulingana na mipango kazi ya mwalimu Ramovic wa Yanga. Lakini pia mabeki wa kati watakuwa na kazi kubwa pia kukabiliana na huyu Oscar Kabwit Shikombi, kwa sababu katika mpangilio wa TP Mazembe katika mechi kwa mfano dhidi ya Al Hilal Omdurman walianza baada ya golikipa, walikuwa na walinzi wanne, walikuwa na viungo watatu na washambuliaji watatu. Yeye Oscar Kabwit Shikombi akawa katika wale washambuliaji watatu akitokea upande wa kulia, Shikombi alikuwa anatokea hapa. Lakini katikati alikuwa pamoja na Bubakar Sumana Hainikoe. Yeye ndo alikuwa kama mshambuliaji kinara katika mfumo wa 4-3-3, kwa maana walinzi wanne, viungo watatu na washambuliaji watatu baada ya golikipa Aliun Badara Fat. Lakini kwa upande kule wa kushoto alikuwa ni Mujaya, yes, Mujaya. Yeye ndo alikuwa akitokea upande wa kushoto. Sasa Shikombi anatokea eneo hili, lakini kwenye kushambulia sasa, ingawa kwenye makaratasi anaonekana anatokea kulia, kwenye hawa watatu wanatoka kuwaonyesha pale, kwa maana ya Hainikoe, Mujaya na Shikombi. Shikombi average position alikuwa anapatikana eneo hili. Yes, akimove kutoka kulia na kwenda katikati kwa wastani, huku huyu Hainikoe yeye ana move na kuwa mbele yake. Kwa hiyo mbele yake kunakuwa na Hainikoe, yeye Shikombi anakuwa eneo hili, alafu huyu Mujaya anakuwa eneo hilo. Kwa hiyo yeye anapatikana eneo hili nyuma ya mshambuliaji kinara, ingawa anaonekana kwamba ni winga wa kulia. Matokeo yake anawaletea tabu pia walinzi wakati wa timu pinzani. Hapa Ibra Baka, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto wajiandae pia kukabiliana na huyu Shikombi ambaye mgongoni ni nambari 16. Hatari sana. Ili Yanga ipate matokeo mazuri ni pamoja na kuhakikisha lango lake linakuwa salama, na ili lango la Yanga liwe salama katika mechi dhidi ya TP Mazembe ni pamoja na kumshika huyu bwana mdogo Shikombi. Namna pekee mojawapo Ni kuhakikisha kutocheza naye, kutomwachia space kubwa, nafasi kubwa, kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kukimbia kama nilivyotoka kueleza, lakini pia anapiga mashuti kutokea mbali, hahitaji kuingia ndani ya 18. Katika mechi hii dhidi ya Al Hilal Omdurman, TP Mazembe mashuti kutoka nje ya box walipiga 8 TP Mazembe. Katika mashuti 8 yeye alipiga 5 peke yake. Katika mechi dhidi ya Al Hilal Omdurman, bao moja la TP Mazembe lilifungwa naye kwa guu la kushoto kutokea mbali, shuti kali lenye mkunjo wa hatari lilomshinda golikipa Al Hilal Omdurman Issa Fofana na kujaa wavuni. Kwa sababu hiyo isidhaniwe kwamba kwa sababu guu lake lenye nguvu zaidi la kulia basi abanwe mguu wa kulia usipate nafasi, kushoto uachwe huru. La hasha, anaweza kupiga kwa miguu yote. Lakini kwenye mechi dhidi ya Al Hilal Omdurman alionyesha pia huo uwezo wake wa kuzuia, sio tu kushambulia, ingawa yeye ni kiungo wa ushambuliaji. Iko vipi? Mechi hii dhidi ya Al Hilal Omdurman ilithibitisha kwa namna moja ama nyingine kwa namna gani bwana mdogo huyu Shikom amekuwa na madhara makubwa. Mchezaji ambaye TP Mazembe walimtwaa kutoka katika klabu ya Don Bosco mwaka jana tu mwezi wa 7, lakini tayari yeye amekuwa ndio kila kitu katika ujenzi wa mashambulizi ya TP Mazembe, ikimtegemea yeye mipira kupitia kwake kuwa na madhara makubwa. Akifanya kazi ipi? Kufunga, kutoa assist, kucreate big chances, kutengeneza nafasi kubwa za kufunga, mzuri katika kupiga cross, lakini pia mzuri katika kuzuia. Hakuna mchezaji anayefikia TP Mazembe hivi karibuni katika kupigania mipira pindi TP Mazembe anapopoteza mipira. Kwa lugha nyingine, anakuwa kama Superman fulani hivi, kwa maana kwamba anawajibika ipasavyo katika maeneo yote mawili, kwenye kushambulia na kwenye kuzuia. Katika mechi dhidi ya Hilal Omdurman ambayo TP Mazembe walifungwa 2-1, ambayo TP Mazembe mechi nzima walipiga mashuti TP Mazembe wakiwa wageni walipiga mashuti 13, 4 alilenga lango, ilhali wenyeji Al Hilal Omdurman walipiga mashuti 12, 6 yalilenga lango. Katika mechi hii TP Mazembe walipiga mashuti 8 ya kutoka nje ya box la Al Hilal Omdurman, kwa sababu mabeki wa Al Hilal Omdurman kina Al-Taib Abdallah walikuwa imara sana kuziba mianya ya TP Mazembe kuweza kupiga mashuti. Lakini nini kikatokea? Alicheza dakika zote 90 za mchezo. Aligusa mipira, tunasema touches. Aligusa mipira mara 49, mara 49. Na kisha akatoa passes, akatoa pasi 20, kati ya hizi 13 zilifika sawa sawa na wastani wa asilimia 65 ya pasi hizi zilifika kule alikozipeleka. Lakini hiyo haitoshi, akafanyaje? Akapiga mashuti, Shikom akapiga mashuti, shots, akapiga mashuti 5, na kati ya hayo 4 yalilenga lango. Sasa hapa ndipo panapotisha zaidi, kwa sababu tukumbuke TP Mazembe alipiga mashuti 13, yeye kapiga 5 katika mashuti 13. Lakini TP Mazembe mashuti yaliyolenga lango mechi nzima yalikuwa 4 tu. Haya 4 yote aliyapiga yeye bwana mdogo Shikom. Lakini hiyo haitoshi, alicreate big chances. Big chances, alicreate big chances 2 katika mechi hii. Big chances 2. Bahati mbaya sana wenzake akina Hainikoe, akina Ngalamulume, akina Mujaya hawakutumia nafasi hizo ambazo pengine wangezitumia vizuri baadaye kutengeneza nafasi hizo za wazi za kufunga, labda TP Mazembe wangeibuka na ushindi wa 3-2, kwa sababu walifungwa 2-1. Zile mbili pengine ingekuwa 3-2, au labda basi wangefunga hata moja ingekuwa 2-2. Lakini hiyo haitoshi. Katika siku hii, licha ya kwamba yeye alikuwa amepiga mashuti mengi ya kulenga lango, yote amepiga yeye kwa asilimia 100 yote ya TP Mazembe, mashuti yake 5 4 kulenga lango, maana yake asilimia 80 ya shooting accuracy, kulenga kwa usahihi, ndiye aliyefunga bao pekee. Lakini pia kwenye cross upande wake alikuwa pia akiongeza mapana ya uwanja, akapiga cross 4, 2 zikafika. Hiyo haitoshi. Kwenye kupigania mipira alifanya tackling, kuingia uvunguni mwa wapinzani na kucheza mpira. Alifanya mara 4 Shikom kwa mafanikio, kiwango cha juu mno kwa mchezaji wa safu ya kiungo cha ushambuliaji. Hilo halitoshi. Pindi mpira ulipopotea, Shikom alipigania mpira duels, total duels, jumla ya kupigania mpira alipigania mara 22. Ni kiwango cha juu mno, sio kwa wachezaji wote wa TP Mazembe bali mechi nzima. Ni pamoja na wachezaji wote wa Al Hilal Omdurman. Hakuna aliyemfikia Shikom katika kupigania mipira. Na katika hii 9 alifanikiwa. Kwenye mechi hii aliyefuatia kwa kupigania mipira mara nyingi alikuwa ni kiungo wa Boaz Ngalamulume, ambaye alipigania yeye Ngalamulume alipigania mipira 20 akafanikiwa 8. Kwa hiyo Shikom alikuwa hatari kwenye kushambulia, alikuwa imara zaidi kwenye kuzuia Shikom. Kwa sababu hiyo mgongoni namba 16 Ili Yanga ipate mafanikio lazima adhibitiwe huyu Shikom ambaye jopo la wataalam wa idara ya ufundi ya shirikisho la soka barani Afrika CAF lilimtaja kuwa miongoni mwa wachezaji 11 nyota waliounda kikosi cha wiki cha CAF kwa timu zinazoshiriki ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, zile timu 16. Wachezaji zaidi ya 300 waliounda kikosi bora cha wachezaji 11, yeye Shikom alikuwa mmojawapo, ingawa timu yake ilifungwa 2-1. Ni kazi ya kina Shadrack Isaka Boka kuhakikisha huyu namba 16 haleti madhara pindi wanaposhambuliwa, lakini pia wanapokwenda kushambulia wajue kabisa yeye huwa kikwazo kwa takwimu hizi nilizotoka kukupa. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment, kulike na kushare. Lakini pia usisahau kutuunga mkono kupitia jukwaa letu la TikTok tukifahamika kama Mbwaduke Stats. Tunapewa nguvu kubwa na shule ya msingi na awali ya Sheikh Hati Isa Islamic Seminary iliyopo Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam. Mpeleke mwanao hapo ili kujihakikishia elimu bora na malezi ya uhakika. Ni shule ambayo ni ya mchepuo wa Kiingereza, lakini ni shule ambayo ada zake ni nafuu, lakini vile vile hulipwa kwa awamu. Malezi ya uhakika, elimu bora. Wasiliana na shule hiyo kupitia namba hizo unazoziona hapo ili mwanao aweze kujiunga katika shule hiyo kwa madarasa yote kuanzia awali mpaka la saba, wangali wakiandikisha hata sasa. Mwasilishaji wako wa mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.